Tulifanya introduction fire, tukajua what is fire, alafu tukajua characteristics za fireman. Nikajua fireman anastahili kukuwa confidence, courageous na fitness.
Na usalama sasa umekuwa mzuri mtaani, vijana wakitoka kazi 5 wanaingia asubuhi 6, wakitoka 5 wamechoka wanapumzisha. Mihadarati mitaani pia imepungua sababu huu mradi Abdulswamad ametuwezesha.
Tuna hustle, hakuna pesa, maisha ni magumu. Saa hii wakati niliingia hapa fire, nilikuwa najua tu tunakuja tu hapa kufagia, kufanya usafi, lakini wakati niliingia fire nilipata mambo ni tofauti sana.
Hawa vijana wametolewa tu mtaani wamekuja hapa, lakini by the time nikawa receive na tukakaa nao tukazungumza nao, na kile kitu ambacho tutafanya sasa sana hapa ni mentorship, na wale vijana walipokea vizuri, tumeanza kuwa train na wao wamechangia katika hizi ku transformation ya hii station. Mambo piga rangi wao wametupigia, tukitaka mahali kusafishwa wao ndo wanafanya, wao ndo wamekuja wakaona ile kupiga madawa kwenye zile dormitory, kutoa zile kunguni ni wao wamefanya. Leo tumefika mahali whereby I want to send this message to governor. Tafadhali Governor Abdulswamad Sharif Nassir, hawa casual ambayo wamekuwa hapa fire na umeongezea miezi mingine miwili, so they'll be here for 3 months, na fireman yoyote huwa anatrainia for 3 months. So I'm 100% sure with the type of training na vile tunavyo expose na vile tuna nurture talent zao, wakimaliza miezi mitatu hawa vijana they can be easily absorbed into fire na watapigana kama fire fighters.
Tusikubali kabisa kutenganishwa kwa misingi ya jamii, misingi ya dini na misingi ya rangi, kwa sababu hata gavana wetu mwenyewe hatakubali kitu kama hiyo. Na hata ukienda kumweleza maneno ya kugawanyisha watu kwa misingi ya jamii, dini na rangi, hatakubaliana na wewe, kwa sababu sisi wote Mombasa sisi ni wamoja, na ndio kwa maana tukasema Mombasa ni yangu.